Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo naenda kukuambia ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara mara baada ya Ibrahim Ajib Kadabla Migomba kujiunga upande wa Azam akitokea upande wa Simba. Tunafahamu kwamba Ibrahim Ajib alikuwa upande wa Simba, akatoka Simba akaenda upande wa Yanga. Na wakati anajiunga na Yanga, kipindi anatoka Yanga anarudi Simba, ilikuwa ni kipindi ambacho Yanga ilipitia kipindi cha mpito. Kama unakumbuka, kilikuwa ni kipindi ambacho mwenyekiti wao Yusuf Manji amejiondoa ndani ya Yanga, yani amejiuzuru nafasi ya mwenyekiti. So Yanga Sports Club kipindi hicho waliyumba. Wakati Yanga wanayumba, ndio ilikuwa ni kipindi cha bakuli na michango, ni kitu ambacho ye kama nahodha wa Yanga kipindi kile alisimamia shughuli zote na kuhamasisha ili watu wachangie. Ni kweli na watu wakawa wanachangia kupitia zile bakuli na mambo mengine kadha wa kadha, na Yanga Sports Club ilipitia kebei kubwa katika kipindi kile cha mpito. Lakini Ibrahim Ajib mara baada ya Yanga kuanza kuelekea kipindi ambacho wangeanza kupata wadhamini, ndipo akaondoka Yanga akaenda upande wa Simba. Na kama unakumbuka kwamba kipindi ambacho Ibrahim Ajib anatoka Yanga anarudi upande wa Simba, maneno yalikuwa ni mengi sana, ambayo mengi mashabiki wa Yanga waliyatafsiri ni kama amewadharau kebei na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini Ajib mara baada ya kurudi upande wa Simba alikosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Simba walikuwepo. Hadi leo nasema kwamba Ibrahim Ajib anaenda kujiunga na upande wa Azam. Ibrahim Ajib hakuwahi kuwa kikosi cha kwanza cha Simba mara baada ya kutoka upande wa Yanga. Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakisema kwamba mchezaji yote ambaye anatoka Yanga kwa aibu huwa akienda sehemu nyingine hawezi kufanikiwa. Tukiachana na Ibrahim Ajib, kuna na Gadiel Michael. Ndani ya Yanga alikuwa anaitwa timu ya taifa, alikuwa anapata nafasi kikosi cha kwanza, lakini mara baada ya kutoka Yanga kwenda upande wa Simba, naye ilikuwa ni kipindi kile cha ambacho Yanga kwenye masuala ya uchumi hajakaa sawa, naye hadi leo hajapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa na Haji Sunday Manara naye ameamua azungumzie swala la Ibrahim Ajib kutoka upande wa Simba kuelekea upande wa Azam. Ameposti picha yake akiwa amevalia jezi namba 8, jezi ya Azam, na chini ameweka caption kwa kusema hivi: ahaha, Ibra, hebu sasa kaiprove long nchi kuwa wewe sio yule wanayemuimba, sivyo ndivyo. Nini hujui kuhusu soka letu na hata hizi siasa zake? Nani anabisha kuhusu kipaji chako? Je, hujui ni kwa nini tunakupenda? Wewe ni hiahia, haujaja mji huu kufata mpira, na hilo nalo sometimes ndio linakukosti sisi wajukuu wa bisnini. Kaza mwanangu, tuwakomeshe wachimba dawa. Mpira unaujua hadi unakela, lakini hiyo ya kuzaliwa town ndiyo tatizo. Kila kitu kwako poa tu. Nao natumia fursa mwana Azam pakubwa hapo, niige mimi kaka yako. Hii hiahia na ninajua kwamba najua kwenye kazi yangu, halafu naifanya proper na kisha nawakomesha Mambugila. Hiyo ni opportunity mdogo wangu, nipe la anza wiki hii. Ongera Azam Official kwa signing ya kila laheri fundi mvaa vibukta wa ukae. Anaweka emoji ya kuomba na emoji fani kidogo ya kutuma ujumbe wa kukera at Ibrahim Ajib Kadabla. Ibrahim Ajib 23. Ni ujumbe mzito ambao Haji Sunday Manara anauandika. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba wenda upande wa Simba ni sehemu mojawapo ambao huwa inawashusha watu viwango kwa kuwasajili na kuto kupata nafasi, lakini upande wa Azam atapata nafasi na kama akipambana basi atatoboa. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa lakini wamekuwa wakitajwa katika masuala ya uzembe, yaani Ibrahim Ajib, watu wengi wanasema ana uwezo mkubwa lakini ni mzembe, na uzembe ndio unapelekea ashindwe kupata nafasi, lakini uwezo alionao akiongeza juhudi atafanya makubwa zaidi. Sasa Haji Sunday Manara anamshauri kwamba aondokane na ile kwamba kazaliwa mjini, aondokane na ile kuichukulia mpira kawaida, akiongeza juhudi atafanya makubwa zaidi, na upande wa Azam ni sehemu sahihi kwake na anaweza akafanya makubwa zaidi. Lakini kama nilivyokuambia kwamba upande wa comment na posti nyingine za wadau wa Yanga, wao walisema kwamba mchezaji yoyote ambaye anachukuliwa na Simba basi jua mchezaji huyo anaenda kuharibika kama ni mzao, lakini akichukuliwa na Yanga basi mchezaji huyo anaenda kuwa mkubwa zaidi.
Je, kwa hiki alichokisema Haji Sunday Manara akimshauri Ibrahim Ajib apambane, aondokane na uzembe, aondokane na kwamba kazaliwa mjini, apambane zaidi, atafanya makubwa zaidi kulingana na kipaji chake kikubwa. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.